Mpaka TikTok. Serious? Unavaa miwani unaitumia kwenye challenge za TikTok. Kwa hiyo watu siku hizi miwani hawaiheshimu kabisa. Lakini ninayo furaha kubwa kuvaa suti siku ya leo. Ni suti ambayo wazazi wangu walinisaidia. Maana kijana kama mimi kununua suti ni uongo. Nani amesema kweli kabisa? Watu hawaheshimu suti. Anyway, wanaume, unajua wanaume ndio watu wa kwanza wamegundua majibu kwenye kalkuleta. Wanaume ndio waliogundua majibu kwenye kalkuleta. Na waliyagundua baada ya kuingia kwenye mahusiano. Mwanaume akiwa amekaa hata baa, yuko na mdada amemtoa out. Cha kwanza, wakati unaagiza, nataka savana. Zikija mbili, kama kwenye wallet kuna 70,000, anajua kabisa imeshabaki 65,000. Ila hatoi wallet, ila anajua. Mnaendelea wakati nataka kuku, anajua kabisa kwa kuku yuko sijui shilingi 7,000. Anapiga, ukisikia tu anakwambia sasa twende nyumbani kesho nataka niwahi darasani. Mmeanza kutoa hela. Kumbe mna tabia za hivi. Kumbe huku ni pazuri. Sasa hapa mmeheshimu suti. Tumpe mwingine nani anipe hela? Nani mwingine nimpe hii anirudishe? Nani mwingine? Wewe tena? Wasukuma tule wachangamfu. Wasukuma mpo? Wasukuma mnajifichaga, mkija da mnafanya mnaongea nini? Kiswahili nini? Mnaongea Kiswahili cha kidaa. Operation mnaita operation. Sasa kuna mzee wangu mmoja, yeye ni mnene afu ana kitambi, kaja da. Alipofika da akataka kuongea Kizaramo, Kiswahili cha Kizaramo. Akafika akasema, "Hodi, habari za saa hizi." Sasa tunajiuliza anaongea Kizaramo anaongea sauti ya kike? Anyway, nilikuwa nawaelezea kuhusiana na wanaume na juu ya ubunifu wa kalkuleta, lakini mimi ndiye niliyeweka maji kwenye nazi. Si mnaonaga maji kwenye nazi? Sasa aliyeweka maji kwenye nazi ni mimi. Na watu wote ambao walioweka maji kwenye nazi wanaogopa kudeti na wanawake wenye tabia hizi. Wanawake mpo? Wanawake mmekimbia? Wanawake mpo? Wanawake wanapenda watu wenye mafanikio. Mimi nawaelewa sana wanawake. Kumpenda mtu tajiri. Umaskini kitu kibaya sana. Ni sawa sawa kupanda daladala. Unajua kwenye daladala huwezi kuwaza kitu kingine. Unawaza mawazo haya manne. Cha kwanza unawaza kituo kisipitizishwe. Kwa hiyo muda wote unafikiria kituo. Mbili, unawaza chenchi. Muda wote unawaza chenchi yako. Tatu, unakuwa unataka kulalamika kuhusu tiketi. Mbona hajanipa tiketi sasa anadai nauli tena? Si umeelewa? Alafu unawaza kwenye siti uliokaa asije akaingia mtu mzima afu umechoka. Namba nne, unakuwa unaangalia nani anaangalia simu yako wakati unachati. Sasa ni ngumu sana kuwaza maendeleo. Si umeelewa? Ndio maana wanawake hawapendi kabisa wanaume ambao hawana magari. Kwa sababu umaskini, ukiwa maskini, ushakutana na dressing table ya maskini. Dressing table ya maskini ina perfume nyingi, ina mafuta ya lotion nyingi, lakini yote ukiagusa hivi hayana kitu. Ana mafuta kama kwenye kibanda kiganda la kiberiti ndio anatumia kuyapaka. Na dressing table yake iko ukutani, yaani yuko kwenye dirisha la nyumba. Ukipita lazima uone makopo yako pale ya nyumbani. Umeona bana? Na hali ikikupiga sana, ikiendelea kuwa ngumu, kuna mawazo lazima yaje. Si umeelewa? Hayo mawazo, ushawahi kutembea njiani? Siku moja naona natembea kutoka Kimara naenda Ubungo. Wakati natembea nikaona kamfuko pembeni, yani kama ka briefcase kwenye jalala. Yaani akili ya kijinga tena nakwambia usidharau, unaweza kuna hela humu. Acha dharau wewe dua, kuna hela humu, mtu kadondosha huwezi jua. Nikasogea mpaka pale. Nikafika, kabla sijafika kwenye zile hela, kuna imagination. Unakuwa unawaza nakutana na milioni 50. Nikikutana na milioni 50, naenda na Jenga nyumba yangu Goba. Nikishajenga nyumba Goba, naoa mwanamke mweupe, mfupi, mrefu, mnene kama Tina. Nikishamaliza kuoa nafungua duka. Sasa baadaye unaona sasa mbona hela imepungua?